Bwana, kikosi cha Simba chini ya kaimu mkuu Daniel Cadena kimeweza kurejea mazoezini na mambo matatu, lakini Mwanaspoti linajua Mbelgiji Sven Vandenbroeck amewapigia simu kwa tajiri akiweza kuomba apewe nafasi. Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, taarifa ya kocha wa Simba kuweza kutimuliwa mara baada ya kuweza kupokea au kupata matokeo mabovu kwelikweli kunako mchezo wa watani wa jadi, kila mtu ameweza kuzisikia taarifa hizo za kutimuliwa kwake. Sasa taarifa ambazo wengi wanatamani kuweza kuzisikia ni nani ambaye ataweza kurithi kile ambacho aliweza kukiacha kocha huyo mzee wa Objective. Bwana, wengi wanatamani kujua ni nani ambaye atakuja kuchukua au kuweza kuvaa viatu vyake na kuweza kuinoa kikosi cha Simba, lakini pia wengi pia wanatamani kujua atakuwa nani kati ya wale ambao wamekuwa wakipendekezwa na watu kadha wa kadha kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Nadhani taarifa kuhusu Nabi nadhani unazifahamu, taarifa kuhusiana na Sven Vandenbroeck na pia taarifa zinazomhusu kocha Benchikha nazo pia unazifahamu. Sasa Simba imeweza kukaa chini na kaimu kocha mkuu Daniel Cadena ambaye kwa sasa imerejea mazoezini na mambo matatu, lakini gazeti la Mwanaspoti ambalo limeweza kuandika taarifa hii linajua Mbelgiji Sven Vandenbroeck amepiga simu kwa tajiri. Tajiri ni nani pale Simba zaidi ya Mohamed Dewji Mo, rais wa heshima, akiweza kuomba apewe kazi. Unajua watu wanaomba kupewa nafasi kwenye kikosi cha Simba kuonyesha ni ukubwa gani ambao upo kunako kikosi hicho hapo. So habari zinasema kuwa kocha huyo ameweza kuwaambia Simba kuwa yupo tayari kuweza kupokea kijiti pale alipoachia Robertinho, na anaamini uzoefu aliopata nchi za Kiarabu utatosha kuweza kuivusha timu hiyo ya Simba. Hata hivyo, uongozi wa Simba unatarajia kuweza kufanya uamuzi wa nani kuwa kocha mkuu kuanzia siku ya leo, na kwani mwezeshaji au mwekezaji Mohamed Dewji Mo, rais wa heshima, tayari amerejea nchini. Kwa mujibu wa habari za muda wote, kwa mujibu wa habari zinasema kwamba muda wote kuanzia hii leo wanaweza kumaliza mchakato, kwani kocha watakayempitisha anapaswa kuwepo nchini kuishuhudia mechi ya ASEC Mimosas. So pamoja bwana, kikosi cha Simba chini ya kaimu mkuu Daniel Cadena kimeweza kurejea mazoezini na mambo matatu, lakini Mwanaspoti linajua Mbelgiji Sven Vandenbroeck amewapigia simu kwa tajiri akiweza kuomba apewe nafasi. Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, taarifa ya kocha wa Simba kuweza kutimuliwa mara baada ya kuweza kupokea au kupata matokeo mabovu kwelikweli kunako mchezo wa watani wa jadi, kila mtu ameweza kuzisikia taarifa hizo za kutimuliwa kwake. Sasa taarifa ambazo wengi wanatamani kuweza kuzisikia ni nani ambaye ataweza kurithi kile ambacho aliweza kukiacha kocha huyo mzee wa Objective. Bwana, wengi wanatamani kujua ni nani ambaye atakuja kuchukua au kuweza kuvaa viatu vyake na kuweza kuinoa kikosi cha Simba, lakini pia wengi pia wanatamani kujua atakuwa nani kati ya wale ambao wamekuwa wakipendekezwa na watu kadha wa kadha kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Nadhani taarifa kuhusu Nabi nadhani unazifahamu, taarifa kuhusiana na Sven Vandenbroeck na pia taarifa zinazomhusu kocha Benchikha nazo pia unazifahamu. Sasa Simba imeweza kukaa chini na kaimu kocha mkuu Daniel Cadena ambaye kwa sasa imerejea mazoezini na mambo matatu, lakini gazeti la Mwanaspoti ambalo limeweza kuandika taarifa hii linajua Mbelgiji Sven Vandenbroeck amepiga simu kwa tajiri. Tajiri ni nani pale Simba zaidi ya Mohamed Dewji Mo, rais wa heshima, akiweza kuomba apewe kazi. Unajua watu wanaomba kupewa nafasi kwenye kikosi cha Simba kuonyesha ni ukubwa gani ambao upo kunako kikosi hicho hapo. So habari zinasema kuwa kocha huyo ameweza kuwaambia Simba kuwa yupo tayari kuweza kupokea kijiti pale alipoachia Robertinho, na anaamini uzoefu aliopata nchi za Kiarabu utatosha kuweza kuivusha timu hiyo ya Simba. Hata hivyo, uongozi wa Simba unatarajia kuweza kufanya uamuzi wa nani kuwa kocha mkuu kuanzia siku ya leo, na kwani mwezeshaji au mwekezaji Mohamed Dewji Mo, rais wa heshima, tayari amerejea nchini. Kwa mujibu wa habari za muda wote, kwa mujibu wa habari zinasema kwamba muda wote kuanzia hii leo wanaweza kumaliza mchakato, kwani kocha watakayempitisha anapaswa kuwepo nchini kuishuhudia mechi ya ASEC Mimosas. So pamoja jadi kila mtu ameweza kuzisikia taarifa hizo za kutimuliwa kwake. Sasa taarifa ambazo wengi wanatamani kuweza kuzisikia ni nani ambaye ataweza kurithi kile ambacho aliweza kukiacha kocha huyo mzee wa Objective. Bwana, wengi wanatamani kujua ni nani ambaye atakuja kuchukua au kuweza kuvaa viatu vyake na kuweza kuinoa kikosi cha Simba, lakini pia wengi pia wanatamani kujua atakuwa nani kati ya wale ambao wamekuwa wakipendekezwa na watu kadha wa kadha kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Nadhani taarifa kuhusu Nabi nadhani unazifahamu, taarifa kuhusiana na Sven Vandenbroeck na pia taarifa zinazomhusu kocha Benchikha nazo pia unazifahamu. Sasa Simba imeweza kukaa chini na kaimu kocha mkuu Daniel Cadena ambaye kwa sasa imerejea mazoezini na mambo matatu, lakini gazeti la Mwanaspoti ambalo limeweza kuandika taarifa hii linajua Mbelgiji Sven Vandenbroeck amepiga simu kwa tajiri. Tajiri ni nani pale Simba zaidi ya Mohamed Dewji Mo, rais wa heshima, akiweza kuomba apewe kazi. Unajua watu wanaomba kupewa nafasi kwenye kikosi cha Simba kuonyesha ni ukubwa gani ambao upo kunako kikosi hicho hapo. So habari zinasema kuwa kocha huyo ameweza kuwaambia Simba kuwa yupo tayari kuweza kupokea kijiti pale alipoachia Robertinho, na anaamini uzoefu aliopata nchi za Kiarabu utatosha kuweza kuivusha timu hiyo ya Simba. Hata hivyo, uongozi wa Simba unatarajia kuweza kufanya uamuzi wa nani kuwa kocha mkuu kuanzia siku ya leo, na kwani mwezeshaji au mwekezaji Mohamed Dewji Mo, rais wa heshima, tayari amerejea nchini. Kwa mujibu wa habari za muda wote, kwa mujibu wa habari zinasema kwamba muda wote kuanzia hii leo wanaweza kumaliza mchakato, kwani kocha watakayempitisha anapaswa kuwepo nchini kuishuhudia mechi ya ASEC Mimosas. So pamoja